Muda si mrefu mzigo unakuja. Mzigo ndio huu.
Safi sana mkuu, hongera kwa kazi uliyoifanya, hongera sana.
Vizuri. Vizuri. Sitaki tena swali lijirudie. Eti msukule unatoka mchana mchana. Eti ishe ile mzimu ishe nguvu. Sitaki tena kusikia swali. Sio umenisikia? Vizuri. Tungo.
Ndiyo mkuu.
Apate. Mkuu. Uliona huu?
Ndiyo mkuu, nimemuona.
Sasa mzimu sasa utakuwa na nguvu. Sasa naomba akamliwe taratibu. Sio umenisikia?
Ndiyo mkuu.
Alafu sio mnamwacha huyu tu kaza kukata ulimi. Kazi ya kumkata ulimi sasa hivi msukule utakata ulimi wewe. Wewe unasema kuna wewe sio kula nyama. Sio umenisikia? Huyu haruhusiwi kula nyama. Huyu anatakia akamliwe mafuta taratibu. Mzimu kisha nguvu anakamliwa taratibu kwa kuongeza mzimu nguvu. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Apate.
Nimesikia mkuu.
Umesikia tu?
Ndiyo mkuu.
Apate, una kazi ya kuifanya. Inatakiwa nimekuja kazi ya kutafuta mabinti. Watavuja bika. Umenielewa Apate?
Nimekuelewa mkuu.
Hicho ndio cheo cha kupandisha kazi kubwa ya kufanyia hivi ili mzimu uweze kufanyaje? Uweze kuwa na nguvu siku zote. Umenielewa? Vizuri. Napenda mkifanya kazi vizuri. Tumeelewana? Umesikia Tungo?
Ndiyo mkuu.
Ndio. Umesikia Apate?
Nimekusikia mkuu.
Umesikia? Napokuwa sipo inabidi nimheshimu sana huyu. Huwa mnamsumbua sana, mnamwacha kazi zote peke yake. Sitaki nisikie, nitavua vyeo vyote. Tungo, umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa.
Apate, umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Sasa hivi tulichokifanya hiki, naomba iwe ni siri, kisionekanike tena mitaani, eti kinatoka mchana kweupe. Lisijirudie hili jambo.
Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo, moyo wa uchawi.
Nimekuelewa vizuri sana kijana. Dhamira yako ni ya dhati. Nikutoa wasiwasi, japo hili jambo machoni kwa watu linaonekana ni kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu linawezekana, ni jambo jepesi, na inshallah Mwenyezi Mungu atalifanyia wepesi.
Naelewa sana mchango wako baba mdogo kwangu ni mkubwa mno, na naamini kupitia wewe kila kitu kitanyoka. Vipi, mama mdogo ametoka?
Mamako mdogo ametoka ameenda shamba kidogo, lakini na chimba chimba miogo, naamini saizi kwa njiani anarudi. Ni vyema ukamsubiri wala ukapata kikombe cha chai na kamuogo kidogo, ukashtua shtua tumbo.
Baba mdogo, asante sana kwa sababu kuna sehemu na haraka nitakiwa niende mara moja na nifanye shughuli zangu. Sasa naamini siku nyingine nitawahi hapa, nitakuja mapema asubuhi, nitakunywa chai, hakuna shida.
Ni vijana bwana, mambo yenu ndio hivyo, haraka haraka, sina jinsi, lakini nisikuzuie basi, na kirudi mamako nitamwambia kwamba ulifika. Karibu tena, nitampa salamu mamako mdogo akifika.
Asante.
Kila la heri. Mwinyi, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana,
Ndio.
lakini mambo yako unayofanya sasa hivi sio mazuri.
Huo uganga wako umekuwa tishio badala kuwa msaada kwa wanakijiji.
Hivyo wewe Rubandika unasema natumia vibaya uganga wangu. Kwa elimu ya sasa tuliyorisi, ina faida gani mimi kuwa na uganga?
Ni kwamba Mwinyi, watu wa uganga ulitakiwa kwa ajili ya kusaidia watu na sio kutesa watu, kusababisha watu wakakosa amani hapa kijijini.
Rubandika, endelea tu kuishi na busara zako, lakini kwa dunia ya sasa inabidi watu wakuogope, wakuheshimu na wakutii.
Mwinyi, narudia tena, ninakuomba kama rafiki yako wa karibu, usirudie tena hapa na wala usiendelee kufanya, usiendelee kucheza na afya za watu, usiendelee kucheza na uhai wa watu. Wacha watu waishi kwa amani.
Haya basi, nimekusikia, labda ni wakati wa kutafakari.
Nashukuru, nikutakie siku tulivu na asubuhi njema.
Haya rafiki yangu.
Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo, moyo wa uchawi.
Wewe mwanaume, bora hata nimekuona. Hivi una matatizo gani? Hivi kwa muda wote uliokaa unajua mimi nahudumiwa na nani? Yaani muda umekaa kimya, mimi sina mtu wa kunihudumia mpaka sasa hivi. Unategemea nini?
Tatu, sikia nikwambie, sio sababu ukosa kupigia simu wewe. Pia hata yule mdogo wako alikuja nyumbani nikamfahamisha kwamba akamwite dada yako aje kwangu mimi tuongee vizuri. Simu ni kitu gani kudanganyana tu kwenye simu?
Kwa hiyo mdogo wangu ashageuka kuwa kiposta, kila kisehemu kimkuta unatakiwa mtume aje aniletee mambo yangu kwako.
Yule ni
Sikia nikwambie, kwanza tusiende mbali. Mimi hapo unavyoona hivi napendeza. Nahudumiwa. Kwa hiyo ukitaka mimi na wewe tuelewane vizuri, hakikisha huduma zako zinaenda kama inavyotakiwa. Yaani mimi na wewe tutapatana, ila kwa hivi kwa akili zangu ninavyojijua mitatu, sijui kama tutawezana.
usiniambie neno kama hayo. Unaniumiza, umenielewa? Kwamba unajua sana mimi jinsi gani ninavyokupenda wewe. Unatambua kwamba nafanya vitu vingi sana kuhusu wewe. Kwa wazazi wako pia wananifahamu mimi kama tupo vipi. Lakini hayo maneno unaniambia yananiumiza sana. Inaonekana kama kuna mtu mwingine anakuhudumia wewe. Usifanye hivyo. Unachohitaji mimi nifahamishe. Tatu,
Sawa. Kwanza mimi mafuta yameniishia na hata hivyo sina hela ya kutumia. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pesa.
hilo halina shida. Tutoke mimi na wewe hapa sasa, twende nyumbani ukachukue pesa. Yeah.
Kwa hiyo kila tukikutana lazima wewe ukanipie nyumbani. Uwezi ukanipa hapa afu kila mtu akaendelea na shughuli zake.
Sawa, yani kwanza una shida kufika nyumbani na nikwambia twende, inawezekana kuna masuala mengine tukayajenge zaidi mimi na wewe. Sio hela kukosa kuogea.
Basi yaishe. Ah, twende huko kanipatie hiyo pesa maana nina shida nayo leo leo.
Twende.
Haya poa.
Ninao samahani kwa kuchelewa kupika chai.
Ah, hakuna shida mke wangu.
No.
Ila mke wangu,
Abena.
nilikutana na Adamu, alinielekeza kwamba lile shamba umwambie linawezekana likapatikana hata gunia 50 akilima.
Yaani namaanisha mnavyokaa na huku rafiki kwa damu mnaniongelea mimi tu. Si ndio?
Hapana mke wangu, nimekwambia kwa sababu tujue tunamsaidia vipi Adamu.
Haya sawa, nimekuelewa. Nitamsaidia.
Sawa.
Haya sawa.
Endelea kunywa chai.
Nashukuru kama utamsaidia.
Ah, hata usijali.
Haya.
Mbona kama umenunanuna hivi vipi? Uko sawa?
Ndio, siko sawa. Na wote ni kwa ajili yako. Rukia. Kila siku ni mtu wa kusubirishwa tu. Na sijui lini ambao utapata jibu kamili kutoka kwako.
Unajua wakati wewe unanishangaza eh? Hii ni kama vile una haraka sana.
Unahitaji mwanamke ukaa naye. Au kwa mawazo yako unajua mimi nataka nikuchezea afu nikuache. Kweli nakupenda Rukia.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio unahitaji mke kwa haraka kiasi hicho au ndio umechoka kwa siku?
Ndio Rukia. Nahitaji niwe na wewe.
Basi sawa, tunaweza kuwa pamoja, ila sio usichekelee sasa kwanza, bado sijamaliza.
Okay, malizia.
Yaani hivi, nimekubali tuwe pamoja, lakini kwa sharti isipokuwa hatuwezi kushiriki kitu chochote, namaanisha chochote.
Hilo tu. Yaani mpaka kuongea unaanzia mbali. Mbona swala dogo? Yaani kwa kuwa mimi na nia ya dhati kwako na nahitaji niwe na wewe. Niko tayari. Ila sasa unaweza ukaja nyumbani.
Ila hapati bana, nimekwambia hatuwezi kushiriki kwa kitu chochote. Sasa kuja nyumbani huko si kushirikiana pia jamani.
Hapana Rukia. Kwani unashinda vipi kwenda kwa mpenzi wako hata kuja kutembea? Kuja nyumbani sio kusema kwamba nakuja kushare au nakuja kufanya jambo ambalo tunalozoea, hapana. Unakuja kutembea kama vile unakwenda kutembea kwa mpenzi wako.
Sawa, hamna shida, nitakuja.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Moyo, moyo wa uchawi, kumbe wana moyo, moyo wa uchawi. Ah, moyo, moyo wa uchawi, oh. Moyo, moyo wa uchawi, ah, la, la, ah,